Main purpose ya program za Duka Huru ni kutengeneza a way watu wanaweza kufanya biashara comfortably. Kama una rafiki yako yoyote ambaye ana kampuni anataka kuajiri social media manager, mwambie Duka Huru amekwambia usiajiri social media manager, ajiri creative person ama mtu creative. Anaweza kawa creative director au nini. Kwa nini? Kwa sababu siku hizi you don't need to manage so much but you need to create so much. You understand? Siku hizi you don't need to manage so much, you just need to create so much. Kwa sababu dunia inabadilika yani katika speed ya haraka sana. Na one of the thing ambayo inabadilika ni interest za watu. Wakati unafanya biashara, the only thing you need to understand ni interest za watu. Nakupigia niko class, nakupigia.
Ah, haya haya.
So kitu ambacho inabidi uunderstand sasa hivi ni zile interest za watu zinahama. Pattern zetu za mambo tunayoyapenda, mambo tunayoyafuatilia zinahama, na vile tunafuatilia mambo tunahama. Ndio maana katika topic 1 tutajifunza kuhusu kitu kinaitwa sticky content ama short form content. Tutajifunza pia kuhusu long form content. Sticky content ni content ambazo ni fupi, simple, it's done. Alafu long form content ni content ambazo ni ndefu. Kwa hiyo tutajifunza hivyo. Kwa nini tunajifunza hizi content mbili? Kwa sababu mfumo wa utengenezaji content ndio unaathiri mfumo wa watu wanavyotucheki baadaye, wanavyotaka bidhaa zetu, wanavyotaka huduma zetu. It changes totally. Kwa hiyo tutaangalia mfumo wa short form content na long form content. Mtu asikwambie chochote kuhusu mitandao. Mtandao unataka content. It doesn't need sijui niwe na followers wengi, sijui niwe maarufu, na content. Unabidi utumie hashtag ili ukue. No, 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 no. Content. Wewe inatakiwa siku kuna maneno yatumie. No, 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 no. Content. Na content inayotakiwa inabidi uangalie watu mnaowatengenezea. Kwa hiyo tunachotaka tu focus tutengeneze right content for the right audience. Content yako inawezekana ni nzuri, but the problem is hiyo audience unayoitengenezea sio audience sahihi. Na ndo hapa watu tunakwama. Tunatengeneza content nzuri, lakini tunaowatengenezea sio watu sahihi wa kusikiza zile content. Guys, hebu to hold kidogo sababu kuna wengine hawajaingia class wananiuliza kwenye group. Hold on a minute, ni wajibu hapa. Mnakwama wapi? Oh, at least wanaanza kuja. Karibuni jamani. Haya. Mimi nadhani kwa sababu wengine bado wanapata complication ku join. Kwa sababu ni day one. Let's just buy time, keep talking alafu tuendelee ku buy time. App zingine ndo zina download. Okay, wakati wengine wanaendelea kuingia, ngoja niwafundishe kitu. Katika nyanja hizi au kipindi hichi cha teknolojia, hichi kipindi cha teknolojia, jitahidi sana uweze kwenda na wakati kwenye masuala ya teknolojia. Mfano, Abigail, wewe umechukua muda gani kuupdate simu yako? Unachukua muda gani kuupdate application zako? Instagram, Facebook, WhatsApp.
Mpaka niletee notification.
You see, that's wrong. Every time you need to update. Mimi by profession nimesoma computer, so business nimejifunza as sasa hivi ndo nimekuja kujifunza biashara. But kwenye technology tunasema hivi, kitu ambacho hakijaboreshwa kinakuwa ni mzigo. So in technical language tunasema every software that has never been updated becomes a malware.
Ikishakuwa malware inaenda kwenye version ya spyware, ikitoka spyware inakuja kwenye virus. So simu zetu zinakuwa nzito kwa sababu hatuja update vifaa vyetu. Hata kompyuta inakuwa nzito kwa sababu update. Yaani wewe ulivyo install, umeinstall imeisha. So from time to time wewe una update Instagram yako, TikTok yako, simu yako kwa ujumla. Kama una iPhone nenda kwenye version mpya. Kuna umuhimu wa kufanya vile kwa sababu zinakuwa hazi slow, zinakuwa hazichoki. Sasa nyinyi hamja update, ndio maana kuna watu wameshindwa ku download application mpaka leo. Wengine wanasema wanashindwa kujoin. Click link hii. Jamani, jamani, jamani. Na wale ambao hawaja update, mwingine kaja mashallah. Mwingine huyo. Hapo safi. Hapo safi, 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 safi. Safi. So wengine wameshindwa kudownload zile app kwa sababu simu zao hazijaupdateiwa. Yaani simu unakuta application haijaupdateiwa, unakuta kwa mna update mara kwa mara. Usisubiri kuleta notification app, una update mara kwa mara kwa sababu teknolojia pia mtu anakuhaki kirahisi kama simu yako haijaupdateiwa, WhatsApp yako haijaupdateiwa, Instagram anakuhaki kirahisi sana kwa sababu wakitengeneza software mpya kama mfano iOS, iPhone wametengeneza iOS mpya. Hii iOS mpya ile makampuni ya WhatsApp na kadhalika na yeye inatengeneza pia mpya. Zile mpya zinaendana. Na ukiwa unatumia ya mwanzo, kinachotokea ni kwamba kuna security patches zinakuwa hazipo. Kuna vifaili vya security vinakuwa havijaupdateiwa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba itakuwa ni rahisi mtu kuingia. Inakuwa rahisi mtu kuingia au kukuchezea kwa sababu wewe au kuupdate. Jamani, na buy time wengine wa join, naona wengine hawaja join. Wangapi ni first time kutumia hii Google Meet? Wengi. Ni app nzuri kwa sababu huwa tunafanya demonstration. Ngoja niwaonyesheni kitu. Tukiwa tunafundishana sio CapCut au Canva, tunaenda kabisa kwenye CapCut na Canva kama hivi. So tunafungua CapCut na Canva kama hivi. So tuna demonstrate kabisa. Kwa hiyo this is the good app tumechagua kwa sababu inakuwa na more functions, lakini pia ni flexible kufundishia, ina load kwa taratibu, lakini I hope you've got the idea. So tutakuwa tunafundishana. Kwa hiyo hizi CapCut, Canva and everything tutasoma while we doing it. Si mnaona screen yangu eh? So ukiuliza kwa nini yes, kwa nini tumeichagua?
Ndiyo.
Tumeichagua kwa sababu it's flexible. Of course nini ile Zoom inafanya, lakini the problem about Zoom, Zoom ina baadhi ya vitu ambavyo ni ina restrict. Kuna mtu anakwama kuingia kabisa, I don't know why. Rudia link. Wakati tunaendelea kusubiri, niendelee kuwapata na tip vingine. Instagram inataka kila mtu mmoja at least spend masaa 2 every day. Kuspendi masaa 2, this is what I mean. Ngoja nikuonyesheni. Unapospendi muda mrefu ndani ya Instagram au platform yoyote, ni unairahisisha ile platform kukua. Na sio tu kukua, kwa sababu zile platform zinatengeneza pesa kupitia sisi tunaotumia. Umeelewa? Yaani sisi tunaotumia, wao ndio wanatengeneza pesa kupitia hizo platform. So ukienda kwenye hiyo application ya Instagram, ukifungua hapo juu, I mean, ukifungua hapa juu utaona kuna sehemu pameandikwa your activity. Ukifungua your activity utaona kuna sehemu imeandikwa time spent. Time spent. Umeona huyu katumia 1 minute today. I mean leo hajatumia hata kidogo. So ni kwa sababu simu hii nimelogin account ya mtu. So hii hapa ni average time ambayo ameispend ndani ya Instagram platform. Kwa nini ni muhimu kujua hizi time? Ni kwa sababu Instagram wanakurushiaga matangazo yaone. Ukija kwenye setting huku ukiandika mfano ads, ukiangalia matangazo, mfano ukiangalia matangazo ambayo wao wanayaonyesha kwenye kupitia akaunti yako, matangazo yote ambayo umeyaona, utakuta yale matangazo unavyoyaona wao wanatengeneza yale kwa sababu wewe unakuwa ndo mlengwa walioona yale matangazo. Si umeelewa hapo kuhusu hilo? Yaani maana yake ni kwamba Instagram Ukiwa ndani ya Instagram, ukiwa na scroll, utakutana na sponsored kama za watu kama hizi. Hii sponsored nikilike, huyu mtu aliyofanya sponsor anachajiwa kwamba kuna mtu kaona tangazo lako amelike. Kwa hiyo tumeshakufikisha kwa mtu mmoja, tunachukua hela yetu. So ikiwa mimi sija spend time ndani ya Instagram, hili tangazo sitaonana nalo. Kwa hiyo kama ni huyu mtu anataka kufikia malengo yake, hatofikia malengo. Kwa nini? Kwa sababu hamna mtu amekutana na tangazo lake. Si umeelewa? Ndio maana inawekwa inasema at least mtu mmoja, user mmoja wa Instagram aspend at least 2 hours every day kwenye platform. Na ndio maana unaona watu wengi wanasema TikTok unakuwa haraka sana. TikTok unakuwa haraka. Wanashindwa kuelewa kwa sababu TikTok you're spending much time pale. So unavyo spend more time, algorithm inajua huyu mtu ana spend more time, so ni mtu wetu favorite. Wanachokifanya wanakuwa wanakupa kama vile ka incentive, account inakuwa unapata engagement na followers na kadhalika. So every platform unataka kukua, spend much time there. Jamani, wote wameshaingia, maana mimi na buy time kwa ajili yao, naona siwaelewi. Alafu chingine pia ni nilikuwa nataka kufundisha kingine ambacho nitafundisha lakini baadaye, ni mnatakiwa mjue, muwe makini sana kwenye kuangalia upande ambako watu wenu wanaoelekea. Wanajua after long long time mimi nimefanya masuala ya social media, naona kuna watu wananunua bidhaa kwako, kama Harriet wewe unauza bidhaa, watu wananunua kwako, lakini wanaenda kuangalia account labda ya Connect Gadgets au ya editor. Usimruhusu mteja wako aende kwa mtu mwingine kuwa entertained. Ni sana mtoto wako nyumbani kwako hujamfungia TV, alafu wewe unataka aende kwa jirani. Unafikiri atajifunza tabia gani kwa jirani? Kitu ambacho utopenda. So always never let your client aende awe satisfied somewhere. Kama wateja wako wanamfuatilia Duka Huru, wanajifunza masuala labda ya fedha, mitandao, biashara, si ndio? Chukua zile tip. Chukua zile tip kwa Duka Huru, wewe una post. Guys, mambo vipi? It's your girl here. Okay, so unajua sisi kama wafanyabiashara tunavyotunza pesa ambacho unaweza kutumia na way trick if you want. So sisi tukipataga hela, first of all tunajilipa. So mimi kila siku nimeimba najilipa shilingi 10,000 kwenye biashara yangu. Hata niuze milioni 100 najilipa 10,000. So hata wewe kama umeajiriwa au labda una mume wako, akikuwekea si kodi ya meza, jilipe shoga yangu tu hata 3,000 weka pembeni ni malipo yangu. Siwezi kupikia watu bure humu ndani. Chukua 17,000 fanya. Kwa hiyo unavyocheza ile tip, hata uenda kwa Duka Huru tena yule mteja wako anabaki na wewe. Nyinyi wengi mnapoteza wateja kwa sababu wateja wenu wanaanza kwenda kwa mtu mwingine, anaangalia mwisho kasahau kwa nini uko pale, anaanza kumwambia hauletaki kitu fulani. Yaani wewe unacho, afu unamwambia hivi uletaki kitu fulani. Yaani mimi nakuonaga naona umekaa serious. Lakini you were serious tu, lakini kuna vitu amekuwa hajaridhika anaenda kule. Why? Kwa sababu kipindi hicho sasa hivi ni social revolution. Watu wanataka vingi. Yaani the more you produce ndo haiwatoshi. Yaani ukiwa unatengeneza content ndo haiwatoshi. Kwa hiyo you need to be multipurpose. Ndio maana sasa hivi unakuta mtu kasoma procurement anafundisha finance. Unakuta mwingine kasoma masuala ya HR anafundisha mtandao, anafundisha na investment. Uelewi ni kwa nini? Kwa sababu you need to be multipurpose. Na the only teacher ambaye anaweza kufundisha watu vizuri ni wewe mfanyabiashara. How do you save your money? How do you handle stress? Na wateja wako wanakuwa na stress sometimes. So tunaposemaga mix content tunamaanisha wewe kuwa mteja wako. How do you handle stress? Chukua simu yako sema, mambo vipi jamani? So mara nyingi tunakuwa tunaumia moyo, tunapata breakdown, tunaachwa kwenye mahusiano, ndugu wanatufanya vibaya, marafiki. So ngoja nikupe trick moja ambayo normally naitumia mimi ninapokuwa na depression yoyote. So first of all, moyo wetu una heal haraka haraka sana. Mioyo ina heal haraka. Kile ambacho hakiheal ni kichwa au ubongo, kwa sababu una kumbukumbu. Hey, he was like this, she was like this, she was talking like this. Sasa ile record inabaki kichwani mara nyingi ndio inatutesaga, kwa sababu you keep imagining every day, inakutesa. So first of all, anza kutengeneza memory mpya. Find new friends, go out often na kadhalika. So mi nikizinguaga natokaga out, kuna washikaji zangu natoka out na nini, so na sawa haraka. Hiyo moja inasaidia kufuta zile memory zote. Alafu unapokutana na watu una mix, inatoa depression sana. So try my trick, kama itasaidia share na mwingine pia afanikiwe. By the way, tumeleta saa mpya ziko dukani. You see how you sell you guys. Kwa hiyo you sell in a way, mtu ana masuala ya depression kayapata na saa kanunua. Masuala sijui ya fedha kapata, lakini pia saa kanunua. Don't niche down too hard. Wazungu wanasema every brand that will collapse Has a tendency of niching down too hard. Yani brand zote ambazo zita collapse zinakuwa na tabia ya kuwa serious. Mimi ni masuala ya moyo, masuala ya mfupa ya moyo. Ah, no, you need to niche down, usi niche down too hard, but niche down. Niche down kwamba mi Duka Huru nafundisha mtandao, but I can talk about affection, relationship na kadhalika, but siwi too concentrated in mtandao, mtandao, mtandao. Kuna wakati wewe Dorin unataka kusikia kuhusu mtandao, I don't want to sikia kuhusu mtandao, I don't care, lakini sometimes unataka kusikia kuhusu, kwa mtazamo wako Duka Huru, do you think biashara zita survive? Mimi nitoke, hey guys, mambo vipi? So najua na mashaka 2024 ni ngumu na nini, lakini let me tell you one thing I know for sure ni biashara zita survive. Why? Two fact. One, two. Okay, this is nice. List. Lakini sasa ukiwa ume niche down too hard, nauza saa, nauza saa, nauza saa, nauza saa, wateja wanaona somehow unatudhihaki. Jamani, I'm buying time, wengine ambao hawajaingia, please nisaidie kwenye group waambieni waingie.
Kwa hiyo Duka Huru, unachosema ni kwamba hata kama yes una niche fulani ambayo uko very specific nayo kwamba mimi nafanya business fulani, it's okay wewe kwenda off topic, kwa maanake nje ya niche yako, ukaongea kitu chochote, labda ni maybe kitu umejifunza, current experience au hata trending stuff, kitu chochote kwa ajili for the sake of just being, sijui nisemaje, human, kwamba unaweza kuresonate na watu wengine kwenye vitu vingine ukiachana na masuala ya biashara, so it's okay.
It's okay, but how you do, mwisho pale kwenye CTA ndo unawarudisha kwenye topic yako. Unaweza ukazungumza kuhusu story yangu mimi kuachana mke wangu wa kwanza, mume wangu wa kwanza. Pale mwisho ndo unawarudisha kwenye topic yako kwamba anyway guys, so life is life, life has to move on. By the way, jamani, karibuni dukani, supportini. Ndo hivyo tena, mimi mtalaka, mimi nishakuja kufungua biashara na pambana. Kwa hiyo you have to unawarudisha kwenye kile kitu chako.
Ah, okay.
But in order to stay relevant inabidi tu tunazungumza. Wewe ulikuwa kwenye darasa lililopita tumezungumza kuhusu wagon wheel market. Wagon wheel market iko kwenye marketing sources, lakini pia iko kwenye ideas. Ukiwa na wagon wheel market strategy, una maana you need to go 360. Hauwezi ukasema nauza saa, nauza saa, nauza saa. Unajua Connect Gadget kuna wakati unauzia wakaka ambao hawana confidence, zimeuawa na wapenzi wao ambao ni narcissist, zimeuawa na ndugu zao, kaka zao, mama zao. So unakuta mkaka yuko vizuri tu lakini hana confidence. So sometimes you need to tell him it's not about them, it's about you. Take your phone, vaa shati lako, chomekea, simamisha kifua mbele hivi and walk. So be like anafanya kweli, but in order kumfanya yule mteja aendelee kuwa na wewe, branding is all about emotions. Emotions hazipatikani kwenye bidhaa au biashara, emotions zinapatikana kwenye personality. Ndio maana darasa lililopita niliwaambia inahitajika brand mbili kujenga biashara moja. Means you need a personality and you need the business, ambao ni business brand na personal brand. Personal brand maana yake ni personality and the business ndo ile business brand, corporate brand na kadhalika.
Ah, yeah.
That's why nikionyesha content za Vodacom, content sijui za Halotel, content sijui za Equity Bank, CRDB, utakuta wanasema of course mimi ni mhasibu, napitiaga mishahara yenu. Mwingine of course mimi ni IT, najuaga siri zenu. So zile zote wanatengeneza personality. Angalia content za Vodacom, so utaona watu wanatengeneza content na namna hiyo. Kwa sababu gani? They are building up a personality, ambao personality ni ina play huge role kwenye brand, kwa sababu watu wanatengeneza emotions. Kwa hiyo sisi tunapofeli Connect Gadget kwa sababu tuna focus only in business, not in emotions. Na ili kukamata watu, you need to stop businessing and start build emotions. That's why wanunuzi 99% duniani tunanunua out of fear. Fear is emotion.